Kenyatta.
Tukiangazia suala la mafuriko humu nchini ni kwamba watu 120 kufikia sasa wamefariki kutokana na madhara ya mvua kali inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Kulingana na serikali, kaunti 4 zimetambulika kama zilizoathirika zaidi huku zingine 9 zikiwa katika hali ya hatari na kutahadharishwa. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Kulingana na kamati ya kushughulikia dharura ya mvua ya El Nino, watu hao 120 ni wale wameaga dunia kuanzia mwezi wa Oktoba. Miili 13 kwa jumla pia imepatikana katika maeneo ya Mombasa na Ziwa Victoria.
From October to date, 120 people have unfortunately died and their families have been duly informed. 9 bodies were retrieved from Mombasa, while 4 were retrieved from Lake Victoria.
Kaunti 4 za Tana River, Garissa, Wajir na Mandera kufikia sasa zimetambulika kama kaunti zilizoathirika zaidi. Kaunti zingine 9 za Isiolo, Kwale, Homa Bay, Makueni, Tharaka Nithi, Lamu, Taita Taveta, Meru na Kisumu zimewekwa kwenye hali ya tahadhari. Familia 89,098 zimehamishwa na kwa sasa zinaishi katika kambi 112.
Through our search and rescue efforts, over 2,000 people have been assisted and are undergoing medical checkups at the camps that have been set up. The government has similarly distributed food, water and non-food items to a number of counties, including Busia, Marsabit, Isiolo, Mandera, Garissa, Tana River, Lamu, Kitui, Kwale and Mombasa.
Serikali pia inafanya ukaguzi ili kujua gharama ya uharibifu iliyofanyika katika baadhi ya barabara zilizoharibiwa na maji. Mabwawa yote makubwa pia yanaangaliwa kwa makini, huku bwawa la Kiambere likisalia tu mita 1 kufurika. Hayo yakijiri, kituo cha kukusanya na kuangazia masuala ya dharura ya mafuriko kimewekwa katika jengo la Nyayo hapa Nairobi, ambapo ujumbe muhimu kuhusiana na mafuriko kote nchini utakuwa ukitolewa. Kituo hicho pia kitashirikiana na serikali za kaunti ili kuweza kushughulikia dharura hiyo kikamilifu. Martin Mwangi, NTV.